Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kujaza nywele, kurefusha nywele, kufanya nywele kuwa nzuri na zenye kupendeza kwa muonekano tofauti na kwa kutumia stiming nyingi mbalimbali ambazo ninazidi kuzielezea. Usisahau lakini kusubscribe kwa ajili ya kupata mambo zaidi ninayozidi kuelezea katika kipindi changu cha channel yangu ya YouTube channel. Vitu ambavyo leo nitakuwepo navyo siku hii ya leo ni vitu tofauti kidogo. Tutakuwepo na maziwa kwa ajili ya kutengenezea stiming yetu, maziwa kama haya. Tutakuwa na maziwa kama haya. Ni maziwa ya mgando ambayo tunatengenezea stiming yetu kwa ajili ya kutengeneza nywele, kuifanya yenye muonekano mzuri. Pia tutakuwepo na kahawa kwa ajili ya kutengeneza muonekano mzuri wa nywele. Pia tutakuwa na mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi kama haya kwa ajili ya kuweka muonekano mzuri katika nywele zetu. Jinsi ya kufanya na kuandaa mchanganyiko wetu huu. Utachukua bakuli kama hili, utaweka maziwa yako ya mgando ambayo utakuwa umeandaa kiasi kama hiki, utaweka katika bakuli lako, utaandaa mchanganyiko wako kama hivi. Baada ya hapa, maziwa yako hakikisha utakuwa umeyatengeneza vizuri, yasiwe na mabonge mabonge kwa ajili ya kuganda katika nywele ambapo utakapokuwa unapaka yasibaki mavitu meupe kichwani. Hakikisha kama utakuwa na blender nyumbani, unaweza ukasaga kidogo maziwa yako kwa ajili ya kulainika vizuri zaidi kama hivi. Baada ya hapo, utachukua kahawa yako kadhaa, vijiko hata viwili, vitatu, hata kimoja tu na nusu, unaweka katika maziwa yako ambayo utakuwa umeandaa. Koroga mchanganyiko wako wa kahawa na maziwa. Hakikisha unakoroga vizuri, vinachanganyikana vyote. Hakika mimi ninachoamini, maziwa yatabadilika rangi na kuwa rangi ya kahawia kwa sababu ya kahawa. Changanya mchanganyiko wako vizuri, uchanganyikane vizuri kabisa kama hivi. Huu ndio mchanganyiko jinsi unavyoonekana, umebadilika rangi. Maziwa tena sio meupe, yamekuwa rangi ya kahawa kama inavyoonekana. Hivi ndio mchanganyiko jinsi unavyokuwa kama hivi, kwa sababu kahawa ina nguvu na ina rangi nyeusi, imebadilika na kuwa kama hivi. Baada ya hapo, utaweka mafuta yako ya nazi vijiko viwili, kijiko cha kwanza, kijiko cha pili. Mafuta ya nazi kwa ajili ya kulainisha nywele na kurefusha nywele, pia kuzuia kukatika na yenyewe yanasaidia. Hakikisha unachanganya mchanganyiko wako vizuri kabisa na unauchanganya vizuri. Kama utaona mabonge mabonge yatakuwa na kuchanganya, kwa sababu utakapokuwa umepaka kwenye nywele, mabonge yake yale yatabaki kwenye nywele, yatakusumbua wakati wa kuosha. Nywele zitakuwa zimeshikana sio vizuri sana, kwa sababu ni mabonge ambayo yanaweza yakaingia katika nywele. Unaweza ukaisaga kwenye blender kwa ajili ya kuilainisha vizuri kabisa ikawa uji uji mwenyewe. Hata hivi nilivyochanganya, nimejitahidi kukoroga sana, inaonekana ni mlaini kama hivi, unaona imekuwa kama uji. Huu ndio mchanganyiko ambao unatakiwa kupaka katika nywele. Baada ya hapa, unachana nywele zako vizuri, unapaka mchanganyiko wako kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Baada ya hapo, unavaa mfuko wa rambo ndani ya dakika 30 au 40. Unahakikisha nywele zako zimepata joto la kutosha, ndipo unapoosha nywele zako vizuri. Osha nywele yako kwa kutumia shampoo yenye asili na yenye conditioner nzuri. Hakikisha nywele yako inatakata vizuri. Baada ya hapo, chukua kitambaa ama taulo safi, futa nywele yako kwa umakini kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele, kuhakikisha nywele imekauka vizuri. Kama itakuwa bado haijakauka vizuri nywele, ifunge mabutu, iache kwa muda kadhaa, ifumue, ndipo pake mafuta na uichane. Usichane nywele kabla haijakauka vizuri, ule unyevunyevu wa maji haujaisha. Nywele inaweza ikanyofoka na kukatika kwa sababu bado ni laini. Iache kauke vizuri, ndipo chane nywele yako vizuri, ionekane yenye muonekano mzuri. Itakuwa imeshajaa nywele yako, imerefuka. Hakika utaipenda nywele jinsi itakavyokuwa nimekuletea muonekano mzuri. Itakufanya nywele yako kuwa nyeusi zaidi na yenye kupendeza. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie kupitia YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Nawapenda sana. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata mambo mazuri zaidi. Pia usisahau kutumia mafuta ya Rose kwa wenye mvi na stiming ya Rose kwa ambao hawapendi mambo mengi mengi sana. Unaweza ukatumia Rose product. Asanteni, bye. Nawapenda sana.